Nikamwambia shangazi, nitaitoa wakati ukifika.
Mm. Mm.
Akasema kwani hiyo pete na kitu gani?
Mm.
Nikamwambia mimi nitaitoa, lakini sio leo wala sio kesho, ila kwa muda ukifika.
Mm.
Yaani ni kwa mgumu sana kuelewa.
Mm.
Kwa ikawa imeishia vile. Yule kijana baadaye tulikuwa ametoka ameenda kwao, mimi nikamsindikiza kwa kiasi ile, akasema ah, nimefurahi sana, natamani hata tuoane hata kesho.
Mm. Mm.
Hapo sina mawasiliano na Karimu yoyote yale.
Mm.
Basi siku zikawa zinazidi kwenda, akaniambia kwamba anataka arudi Dar es Salaam.
Eh.
Nikamwambia okay sawa, hata mimi labda naweza nikarudi siku sio nyingi.
Mm.
Okay, basi akaniacha hapo, ajeje nyumbani kwetu tulishia tu kwa shangazi.
Mm. Mm.
Mimi nilipokuwa nimekaa pale sikuwa na mawasiliano yoyote na Karimu.
Mm.
Siku zimezidi kwenda, yule naye pia ameondoka ameenda Dar es Salaam.
Mm.
Mimi nimezidi kukaa Moshi pale, nikawa nimekaa, nikawa kwanza naona kama nimekaa tu bure, nikaanza kufanya biashara, nikafanya
Yeah. Kama muda gani ulikuwa umekaa?
Moshi nikaa kama miezi kama 8 hivi.
Ah, mwaka huo.
Miezi 8 sina mawasiliano yote.
Ni kama mwaka. Aha.
Kwa hiyo nilipokuwa nimekaa mpaka nikafungua biashara, nikawa nafanya biashara kwa sababu kwenye akaunti yangu nilikuwa na hela, kwa hiyo nikafungua biashara nikawa nafanya.
Mm. Mm.
Ile nilikuwa nimekaa pale Moshi, yani sikuwa natamani kwenda sababu kuna vitu vinatokea.
Mm.
Kwa mfano,
Mm.
kuna ndugu yangu, yani mke wa babu yake, yani sijui nielezeje, yani mdogo wake na babu yangu mke wake alikuwa ni mtu ambaye pia mimi nilikuwa nimekaa pale, huyo ana story kwamba alikuwa sio mtu mzuri, na yeye pia ana ile ana speech fulani ya nani hivyo wanavyodai wenyewe, ila hata mimi niligundua ya kipepo pepo, no pepo pepo hivyo, yani wanasemaga ni mchawi, ni mchawi.
Mm. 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 Ya kinini? Uchawi uchawi kidogo. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nikikaa pale, mara nyingi walikuwa wananiambia kwamba huwa mimi nilikuwa nikienda kwa, yani kule kwake yeye alikuolewa yeye na babu yangu mdogo ni watu ambao wana uwezo kidogo, yani ni watu ambao wameinuka kuliko familia ya baba yangu mimi hapa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nikienda pale kule kwao, nilikuwa naenda tu kama nyumbani, nachukua nyumbani tu nikienda.
Mm. Mm.
Alikuwa ananiambia kuna kitu mimi ninacho naweza nikafanya nikikubali kuungana nao. Kumbe simuelewa, alikuwa ananiambia kwa mafumbo.
Mm.
Ananiambia ah, afu nakaje kwenu huko kwenu hamna chochote.
Mm.
Of course ndio maisha nyumbani kule yalikuwa ni ya kawaida tofauti na yale ya kule kwao. Kwa hiyo mimi nikawa nimekuta nifaje, akawa ananiambia niwe nakaa kule kwake, kule kwao ya.
Kule kwake. Aha.
Bibi yangu yaani siku imetokea ghafla tu, nikawa nimeenda kule, sikurudi asubuhi, yani sikurudi hiyo siku, nikawa nimeenda kule.
Mm.
Bibi yangu akachukia sana, akaniambia au kwa sababu ya huu maskini tu sijui nini, maneno kama mazito mazito.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikamwambia hamna, mimi nimeona kula hata hivyo kwamba tusije tukaapa tukabanana sana, nikawabana kule kuna vitanda vya kutosha. Akasema ah, kumbe kwa sababu babako wametoka wenye maskini kule kuna pesa sijui, ndio maneno ya hivyo.
Mm.
Kwa hiyo mimi ile ilikaa nikawa natamani niwe nimeenda kupanga, nikapange kule na kufanyia biashara kwa sababu ni mbali kidogo.
Mm.
Kama kunaweza ukafanya mimi nikawa pia na nanili na uhuru ya.
Mhm. Ukarelax. Mhm.
Ile nimetoa ile wazo kwamba nataka kwenda kupanga, babangu mkubwa akaniambia unajiona umekuwa, yani nikawa naye akawa mkali kama pilipili.
Mm.
Kwa hiyo nikawa sina uhuru pale nyumbani sana, nipo nimebanwa banwa.
Mm. Mm.
Lakini siku moja nikawa kuna binti akanishauri akaniambia, ah, wewe sio unasikiliza, wewe unaweka unanunua vitu vidogo vidogo vya ndani unaweka, mimi nitakuwa nakuhifadhia.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku nashangaa una hata kama wakigomba, kwani ndio wanaokufanya wewe unakula, wewe si unafanya biashara yako unaingiza pesa pia.
Mm. Mm.
Nikamwambia lakini hapana, itakuwa sio sawa. Siku moja nikamfuata babu kama 50, naomba niende nikapange. Akasema wewe una akili, una ule na nini kuna nini kuna kupanga.
Mm.
Hapo mimi nikiwa nawasiliana nani na yule wa Dar es Salaam, yule ndo mchumba, yani ndo mchumba sasa, maana yake ameshafika kwa anti. Kwa hiyo tukawa tunawasilianaga hivyo hivyo.
Eh. Mm.
Yani kwa ni yani unajua yani kama wachumba kabisa, yani mtu kama ameshajitambulisha kwetu.
Mm.
Kwa hiyo hivyo akaniambia okay, mimi natamani nije wapi? Nije nyumbani, lakini nitakuja sasa hivi nanili za kikazi zimebadilishwa.
Mm.
Na kweli palibadilishwa hizo basi zilikuwa tena zikabadilishwa, wakaona kwamba sijui hapaingizi pesa, wakazihamisha zile basi zikawa zinafanya kazi Mwanza, Dodoma, huko zinaenda Dodoma, zikifika Moshi zinaishia Arusha, haziendi Moshi kule Moshi.
Mm. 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 Mm.
Kama umeshaangalia hata kwa sasa hivi ndio hivyo hivyo, zile basi hazitoki Dar es Salaam kwenda Moshi, hazifanyi safari hivyo.
Mm. Yeah.
Basi tulikuwa tumekaa hivyo tunawasiliana. Siku moja akaniambia kwamba Helen, nataka nifaje nije kwenye mwezi huu, lakini kuna nataka kwenye huo mwezi huo pia akawa nimekwambia ni dereva, kwa hiyo akawa zile safari za kwenda kwenda hivyo zikawa zinakuwa nyingi nyingi.
Mm. Mm.
Kienda huku labda wakija Mwanza wanakaa tu leo, kesho safari inaanza. Kwa hiyo akawa sio mtu anapumzika.
Mm.
Siku moja tulikuwa tunachati kwenye simu, tulikuwa tunachati WhatsApp, nakumbuka tena hata kwa sauti tulikuwa tunachati hivyo.
Mm. Mm.
Akaniambia Helen, kuna kitu kinanikosesha amani.
Mm. Mm.
Nikamwambia kitu gani?
Mm.
Akasema yani mimi najikuta tu yani wewe ndo unanifanya mimi yani vioni viko sawa.
Mm.
Kwanza akaniambia kwanza kuna ndoto nimeota sio nzuri.
Mm.
Nikamwambia umeota ndoto kuhusu nini? Akasema nimeota wewe una mwanaume.
Mm.
Tena mwanaume ambaye tayari umefunga naye ndoa kabisa Helen.
Mhm.
Alafu kinachonichanganya wewe una pete umevaa.
Mm.
Na wewe mwanaume sio mwanaume wa kama mimi tunafanania mimi na yani ni Muislamu na ndoa kabisa naiona kabisa na anavyonielezea ni kweli nilishafanya vile. Na mimi pia yani sio kwamba nilifanya hivi kwa akili zangu.
Mm.
Niliotaga vile nadhani nilikwambia mwanzo.
Eh, nakumbuka.
Akasema nimeota kabisa hivi na hivi na wewe tena ninavyokuona yani ulivyovaa tu hivi kama yani mtu yani nilikuwa sio ndoa ya kawaida.
Mm.
Nikamwambia mimi sijawahi kuolewa.
Mm.
Na hii pete nimekwambia nimepewa tu. Akaniambia sawa, lakini nakosa amani, najikuta tu nakosa amani.
Mm.
Kaambia hiyo ni hofu yako tu. Na anapoeleza mimi najua kila kitu kinachoendelea.
Mm. Mm.
Basi nimekaa hivyo hivyo na yeye tumekaa tunawasiliana.
Mm.
Siku moja alikuja rafiki yangu ambaye huko na kufanya biashara.
Mm.
Akaniambia kuna mtu alikuja, sikuwa mimi sikuwa nimeenda kufanya biashara siku.
Mm.
Akaniambia kuna mtu alikuja na kuulizia.
Mm.
Nikamwambia mtu aina gani? Akaniambia mtu fulani hivi kama anaonekana na hela hela, ni kijana mwenye hela hela kwa sababu hata ukimuona.
Mm.
Nikamwambia yupoje? Yupo kama wewe? Akasema sio kama wewe.
Mm.
Nikamwambia yupo ni mtu aina gani? Akaniambia ni mweupe mweupe. Yeye hakuniambia moja kwa moja kama ni Mwarabu hivi wala kuniambia chochote.
Mm.
Akaniambia ni mweupe, amevaa hivi. Mimi akili yangu haikunituma kwamba ni yule kwa sababu ni muda umeshaenda sana.
Alikuwa amevaaje?
Alikuwa ananiambia alivyokuwa amevaa kinanili hivi. Waislamu wanavaa ile wamejifunga ule nini ile wananiita? Nini wanaita ule wa kujifunga kama kinanili fulani, afu amevaa koti na kitu. Kwa hiyo sijui ndo wanavyoita msuli ule umefungwa kama kikoi ule funga.
Msuli. Kuna msuli na kikoi. Ehe, si ndio wanaitwa.
Sijui. Kwa hiyo alipokuwa ameniambia mimi akili haikunituma na yeye mimi nilivyodhani ni Mwarabu, akaniambia ah, ni mweupe tu. Of course yule ni mweupe, weupe wake ni Mwarabu ndio nanilia Kiarabu, lakini yeye hakuwa ameniambia hivyo.
Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo nikamwambia okay, akasema alikuwa amekutafuta na alipaki gari muda mrefu sana hapa.
Eh.
Akaniambia ila inaonekana mambo yako sio mabaya. Wewe una mtu kama yule anakuuliza, yani kama naye anashangaa labda ni ajabu sijui. Ah, mimi nikamwambia okay, kama atakuwa na shida atanitafuta tena kwa wakati mwingine.
Kwa hiyo akawa anashangaa ananiuliza, kuna mtu amekuja kukuulizia hapa, inakuwaje unajua nani na mtu kama, kwa sababu ile kumwangalia alafu na mimi hapa tuna tofauti. Kwa hiyo walikuwa wanashangaa.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa najiuliza atakuwa ni nani, lakini walipokuwa wananiambia kwamba ni mtu muonekano tu wa mtu, ila hakuniambia kwamba ni mkaka mweupe tu hivi. Kwa hiyo mimi akili yangu haikunituma, alafu ni muda mrefu mawasiliano kulikuwa hakuna.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sikufikiria kwamba anaweza kawa ni yeye.
Mm.
Basi mimi nikaendelea kufanya biashara zangu kama kawaida. Mida ya jioni huwa nilikuwa natokaga mida ya kuanzia saa 2 usiku. Kwa hiyo kutoka pale na kwenda stendi ambayo ni Moshi mjini kule kuna umbali kidogo.
Mm.
Kwa hiyo unatembea kwa umbali kwa miguu, ukitaka kutembea kwa miguu au kwa bajaji sawa, vyovyote utakavyokuwa unaona.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa natumia kutembea kwa miguu. Ile nilivyokuwa naelekea kupanda, yani kwenda kituoni, natembea kama sio mbali sana na maeneo yale pale, yani kwa sio mbali kutoka pale na kwenye sehemu nilikuwa nafanya biashara.
Mm.
Nikaona gari imepaki, lakini hiyo gari ikawa sio ngeni kwangu.
Kama unaijua.
Ilikuwa ni gari tofauti na ile alikuwa anatumia, ambayo mimi nilikuwa nimezoea, alikuwa anatumia.
Mm.
Na alikuwa anapenda kutumia gari aina ya Aria.
Mhm.
So nikawa naona gari ya tofauti imepaki, alafu kwa ndani huwezi kuona kwamba mtu aliyoko ni mtu. So mimi nikawa napita, oni ikawa inapigwa. Sikuwa naweza nika, yani sikuwa nahisi kwamba ni mimi labda napigwa ile honi. Kwa hiyo nikawa napigwa muda mrefu, mimi niko busy.
Mm.
Baadaye akashuka mtu kwenye gari akaniita. Ila ile sura ilikuwa ni ngeni, sio yule.
Sio yule ambao unamjua.
Yeah.
Mm.
Alipokuwa amepiga ni mtu tu, sio Mwarabu wala nini.
Mm.
Akaniambia, binti, nakuomba mara moja. Mimi nikawa na sita, ile nashangaa inakuwaje? Kwa hiyo akaniambia njoo mara moja, njoo kwenye gari nakuja. Nikasema hapana. Akawa ananisogelea ile kunifuata. Akasema habari, nikamwambia salama. Nikamsalimia kwa sababu alikuwa ni mkubwa kwangu.
Mm.
Akaniambia nakuomba kama dakika 3 kwenye gari tuongee.
Mm.
Nikamwambia hapana, unaweza ukasema hapa nikakusikia nakusikia tu. Akasema nimeagizwa.
Mm.
Nikamwambia umeagizwa? Akaniambia ndio nimeagizwa. Nikamwambia na nani? Akasema panda twende. Nikamwambia mimi siwezi kupanda kwenye gari na sikujua kunipeleka. Akasema ina maana uniamini? Nikamwambia of course siamini chochote.
Mm.
Akasema wewe twende, mimi naomba uniamini. Nikawa nimewaza, nikaona okay sawa, nikapanda kwenye gari.
Mm.
Nilipopanda kwenye gari alikuwa ni yeye peke yake, kulikuwa hamna mtu mwingine kwenye gari.
Mm.
Nikamwambia tunaelekea wapi? Yaani ile napanda nikamwambia tunaelekea wapi? Akasema tunaelekea kwenye jirani na supermarket fulani, ila sasa hivi imefungwa, inaitwa Nakumatt.
Mm.
Tukawa tunaelekea hiyo mitaa. Kufika pale kana nimefika kama kwenye kama mgahawa hivi.
Mm.
Mgahawa pia, alafu ni mgahawa ila una lodge ile. Akaniambia kuna mtu nataka nikutanishe naye hapa ameniagiza, ambaye ni bosi wangu.
Mm.
Nikamwambia bosi wako? Akaniambia, nikamwambia okay poa. Akasema agiza unachojisikia alafu nitakulipa.
Mm.
Kweli akawa ameondoka na funguo za gari akawa ameacha pale mezani na wallet.
Mm.
Ameacha mezani. Kashizo mtu anajiaminije, ananiaminije? Akawa ametoka akaenda. Kama ilichukua muda kama dakika kama 8 hivi mtu hajaja, mimi nimekaa mezani pale.
Mm.
Nikainuka nikawaulizia toilet, mimi naomba kuingia toilet. Nikawa namuuliza naweza ngapi toilet, akaniambia pita hivi. Ile ninavyoenda nikamkuta yule kaka anaongea na mtu ila amenipiga mgongo, simuoni mtu yule ambaye anaongea naye.
Mm.
Yaani ni mtu yule, yaani simuoni sura.
Ambaye humuoni ni huyo kaka au huyo mtu mwingine?
Yaani yule aliyokuwa ameniweka kwenye gari akaniambia kaa hapa, naenda kuita kwamba nimeagizwa na bosi wangu.
Mm. Mm.
Nikamkuta kuna sehemu anaongea, yani nilikuwa ni sehemu kubwa, yeye anaongea ila mimi namuona kwa sehemu niliyotokea, ila yule aliyokuwa anaongea naye ambaye ni mgeni, mimi nilikuwa simuoni sura, kwamba alikuwa amenipiga mgongo kwa simuoni usoni vizuri.
Okay. Mm.
Kwa nikajiuliza huyu vipi? Nikawa nimepotezea, nikaingia toilet nikatoka.
Mm.
Bado tu ako pale. Nikatoka pale kwanza wakati huo nimetoka mezani nikwambia aliacha funguo ya gari na wallet.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nimetoka nikachukua ile wallet nikaweka kwenye mkoba wangu mimi hapa na ile funguo ya gari.
Mm. Mm.
So nimetoka nimerudi pale nikaona hamna mtu aliyekuja hapa, na pia niliwaacha pia pale.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimeendelea kukaa. Ila nimekaa kama dakika 2 hivi nikaona watu wamekuja.
Mm.
Sura zote yaani hiyo sura ni ngeni.
Mhm.
Akaniambia huyu ndo bosi wangu aliyenituma.
Mm.
Nikamwambia okay, sawa. Nikamsalimia pia naye ni umri pia umeenda, yani ni amenizidi, ni sio mtu mzima, nilikuwa ni haki yake kumsalimia kwa sababu ni mkubwa.
Mtu mzima kidogo.
Kwa nikamshangaa, nikamuuliza kwani huyu ndo nani? Akaniambia hii sura je kuiona? Nikamwambia mimi simfahamu huyu mtu.
Mm.
Mbona anakufahamu? Akawa ananishika mkono, mimi nikawa nakataa. Nikamwambia hapana, sikufahamu.
Mm.
Akasema mbona mimi nakufahamu? Nikamwambia hapana, mimi sikufahamu.
Mm.
Nikasimama. Akasema sasa unaenda wapi? Kaa.
Mm.
Nikamwambia hamna, mimi usimfahamu, uliniambia unanikutanisha na mtu ila huyu mimi simfahamu. Tena yani issue tu kwamba nyie wawili siwafahamu, siwajui.
Mm.
Akasema kaa basi, usio una haraka. Nikakaa. Hivyo kwa nimekaa akaniambia Helen, yani akawa yule anacheka kwa kunikejeli afu anasema ah, Helen, bado tu hujaacha.
Mm.
Nikashangaa huyu amejua jina langu.
Mm.
Ile nashangaa shangaa, akasema najua unashangaa mimi nimejua jina lako, ila usipate shida nitakwambia. Akaniambia agiza vinywaji, mbona sijaona? Nilikuwa nakumbuka nilikuwa nimeagiza Grand Malta. Akaniambia mbona sijaona vinywaji hapa? Nikamwambia inanitosha.
Mm.
Akasema ah, ila naelewa kitu unachotaka. Nikamwambia kitu gani? Akasema ah, usijali, ila utapata.
Mm. Mm.
Yaani nilikuwa kama yani sielewi elewi.
Mm.
Yule ambayo alioniweka pale, yeye alitoka pembeni kidogo.
Mm.
Kwa hiyo nikawa na yule ambaye anadai kwamba yeye ndio bosi wake.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nimekaa pale, akaniambia nimekutafuta kwa muda mrefu kidogo, nilishakuja sehemu unayofanya biashara nikakuta haupo. Mimi nikawa namjibu ile kwa jazba, nikamwambia ulikuwa unahitaji kuhusu nini, yani ile kwa hasira.
Mm.
Akasema ah, ila upaswi kuni nanili hivyo, wewe ndio unapaswa unisikilize mimi kwa umakini.
Mm.
Afu ndio ujue, kama unijui ndio nikukumbushe.
Mm.
Nikamwambia unaweza ukasema. Akasema Kuna siku nilikuja ofisini pale nikakuta upo, nikamwambia nilipata taarifa kumbe ni wewe. Akasema ndio, ndo mimi. Akasema huyo kaka akaniambia, kwani vipi, mbona ulikuwa huonekani kwa muda mrefu? Nikamwambia nilikuwa nipo busy na mambo yangu. Akasema mambo gani? Au umepata mchumba? Nikamwambia sio kazi yako. Yaani akawa anaongea maneno kufupi, akawa anaongea maneno ambayo mimi simuelewi. Na hiyo sura kama nilivyokuambia kwamba mimi sikuwahi kuiona na sina kumbukumbu kama nilishawahi kuiona. Basi nilikuwa nimekaa, akaniambia nimetumwa na Bilali. Nikamwambia Bilali simfahamu. Akasema umfahamu Bilali, kumbuka vizuri. Nikamwambia Bilali simfahamu. Akaniambia unamfahamu. Nikamwambia simfahamu, labda kwa jina lingine. Akasema oh, jina lingine labda umeweza kulitumia, anaitwa Karimu. Nikamwambia Karimu? Akaniambia ndio. Akasema Karimu ameniagiza kwako. Nikamwambia kuagiza kuhusu nini? Akasema nadhani mna muda mrefu hamjawasiliana na ni mgonjwa na anahitaji wewe uende. Nikamwambia kitu ambayo haiwezekani. Akasema lazima ufanye hivyo tena sasa hivi, yani iwe hivyo. Nikamwambia hapana. Akasema hiyo ni kitu ambacho hiyo lazima iwepo, lazima ufanye hivyo. Nikamwambia siwezi, yani ile nabishana mimi nainuka. Ile nataka kuinuka, akachukua kiti akani kama ananivuta, yani ile anatumia force ile kunilazimisha nikae. Nikamwambia wewe niache, wewe unijui. Akasema nimeshakwambia nimetumwa na Karimu, ila mimi namjua anaitwa Bilali. So unamjua kama Karimu lakini amenituma. Nikamwambia mimi siwezi, ila fanya hivi, acha mimi niwahi nyumbani. Akasema hapana, tunatoka sasa hivi tunaenda. Nikamwambia mimi siwezi nikafanya hivyo. Akasema lazima iwe hivyo. Baadaye akaja yule kaka yule ambaye alikuwa pembeni, akawa amenishika kwa nguvu. Ile anishika kwa nguvu, watu wakawa wanashangaa. Lakini alivyokuwa ananishika alikuwa ana act kwamba mimi ni mtu wake. Yani ile kunishika kwa watu wakawa wanabaki wanashangaa kama yani kama watu ambao hawapo. Yani unajua hivyo.
Alipoteza maboya, tunaita hivyo kwa watu majirani pale, uonekane kama mnajuana eh.
Ile kushika, alafu anavonishika ile, afu ile mimi naanza kushangaa mtu ananishikaje hivyo. Basi baadaye akanisukumiza kwenye gari.
Wewe kupiga kelele pale?
Sikupiga wala sikuwa nimepiga kelele. Ile niache nini nini, ile ananishika ile. Kwa hiyo watu wakawa wanajua kwamba yule ni mtu wangu, labda tumegombana hivyo. Kwa mimi nilivyokuwa najua, kwa sababu hakuna mtu ambaye aliyesogea pale ile kuna nini. Baadaye ile kunivuta kwanza, ile kunivuta yule akawa amechukua hela ina nilibili ile ya nao pia alikuwa ameagiza vinywaji, akawa amechukua ameiweka pale, akaondoka. Mimi akanivuta akanisukumiza. Tumefika kama nje getini hivi tunatoka, akanisukumiza kwenye gari kwa nguvu kabisa. Kaambia uniache, mimi niache niende nyumbani. Akasema nimekwambiaje? Lazima ufanye mimi nitakavyokuambia, ni ile kwa hasira tena akanibadilishia na sura. Akasema nimekwambia mwenzako anaumwa, alafu unachokataa kitu gani? Nikamwambia lakini mimi nyumbani sijaaga. Akasema siku nyingine ulikuwa unaagaga. Akasema naona umejisahau. Basi mimi nikamwambia kwa nini unanipeleka wapi sasa hivi? Akasema tunaenda Kia. Yaani Kia nadhani unapafahamu, uwanja wa ndege wa Moshi hapo.
Si uwanja wa ndege.
Nikamwambia mimi kule hunipeleki kwa sasa hivi. Nikawa napiga kelele, napiga kelele, lakini ninapopiga kelele kwenye gari kule hakuna mtu yani aliye kwenye gari, ile kelele haitoki nje. Yaani inasikika kwa pale pale ndani kule kule tu. Ile nahangaika, akasema na sukuma sukuma gari na nili, akawa amelock mlango ule, kwa nilikuwa siwezi. Yule naye mwingine akawa amepanda kwenye gari, akawa amekaa mbele. Ile nalalamika, ile nalalamika, naongea naongea, hakuna ananisikiliza, kama yani kama wanaona kama mwendawazimu, yani hawanisikilizi kwa chochote. Baadaye tumeenda tukafika Kia. Fika kule mimi nikashuka kwenye, wao wakawa wamefungua mlango, mimi nashuka kwenye gari, nikachukua, nilikuwa nimebeba mkoba, nikawa nimechukua mkoba. Akasema twende sasa, mimi nikawa sitaki kwenda. Nikamwambia niacheni. Akasema nimekwambia hivi nisije nikatumia nguvu, twende. Ile tunafika kama kuingia kule ndani ambayo ndo tuingie sehemu ambayo yani kuingia ule kule sehemu ambayo ndo unaenda unakaguliwa, afu ndo unaenda kule. Nikamwambia nataka kwenda toilet. Akasema hiyo toilet umeanza saa ngapi? Sijui tukabishana maneno kama hivyo. Nikamwambia nimekwambia niacheni niende toilet ya uelewe. Akasema okay, tunakungoja hapa. Tukawa tumetoka na ambaye ni dada alikuwepo, ambaye alikuwa pia naye alikuwa anakagua pale nje. Akatoka na mimi akawa ameenda kuonyesha toilet. Maana mimi sikuwahi kufikaga, yani ndo kwa mara ya kwanza. Kwa tumetoka tumefika kule, nikamwambia yule dada, dada mimi naomba unisikilize. Mimi sihitaji kwenda popote. Na watu mimi huwezi amini siwajui. Akasema wajui? Nikamwambia ndio siwajui. Akasema kwa nini nitoe taarifa nanili kwa kituo cha polisi? Nikamwambia hapana, ila mimi nahitaji kuondoka.
Ah, sasa ukataka wasitoe taarifa.
Nikamwambia nahitaji kuondoka. Yaani yule dada akaniambia kama si watu wafahamu wanakulazimisha kwenda, atoe taarifa kituo cha polisi. Mimi nikamwambia hapana.
Ila nahitaji kuondoka hapa, sitaki kwenda popote. Nikamueleza huku nilikuwa nalia kabisa.
Sasa kwa nini usiruhusu make kutoa taarifa kituo cha polisi ndio ingekuwa rahisi?
Hapana, mimi sikutaka iwe hivi kwa sababu alivyokuwa amenitajia na Karimu hivyo nikajua ni watu ambao labda wanafahamiana ukweli. Kwa hiyo alivyokuwa anavyoongea anajua kama yani ni watu ambao wanajua kinachoendelea. Kwa hiyo sikutaka iwe hivyo. Nikamwambia hapana, ila lazima nataka nitoke hapa, sitaki kufanya kwenda. Na mkoba alikuwa amebaki nao wale. Kwa hiyo mimi yule dada akaniambia, lakini unanipa mtihani, cha kukusaidia ingekuwa ufanye kutoa taarifa kituo cha polisi. Nikamwambia dadangu hapana, nalia kabisa. Alikuwa ni binti, sio mtu mzima, ni binti. Kwa hiyo nilipokuwa namueleza pia akawa anaguswa. Kwa hiyo akaniambia kwani wewe imekuwaje? Nikamwambia mimi hawa watu wamenitajia mtu ambaye namfahamu, ndio of course namfahamu, lakini hawa sijawahi kuwaona. Lakini mtu mwenyewe akaniambia mtu mwenyewe yuko wapi? Nikamwambia yupo Dar es Salaam. Kwani amekauliza, kwani amekata tiketi ya kwenda wapi? Akasema nadhani ni Dar es Salaam kama nitakuwa sijakosea. Maana ndege inayotoka mida hii inafanya inaelekea Dar es Salaam. Nikamwambia okay sawa, ila mimi nafanya sitaki kuelekea kwenda nao. Akasema unanipa wakati mgumu. Wewe cha kufanya ungenipa ruksa mimi nitoe taarifa kituo cha polisi, kama ni watu wazuri tu itajulikana. Nikamwambia hapana dadangu, naomba unisaidie nitoke hapa. Akasema hapa ni ngumu kusaidia ukatoka. Nikamwambia fanya vyovyote nisaidie. Ila nimeingia toilet kule, akaniambia okay sawa, cha kufanya hivi, acha mimi niende nikuache. Wewe tafuta njia yoyote ile, mimi nitasema nimekuacha toilet. Fanya tafuta njia yoyote ambayo unaweza ukatoka hapa, lakini sidhani kama itakuwa ni rahisi. Kwa hiyo mimi ile dada alivyotoka nikatoka, unafahamu ule uwanja vizuri, labda hujafanya.
Sijaingia.
Kwa hiyo mimi toilet kwa ukitoka upande, yani ile sehemu iliyoko ukitoka, yani kama unarudi kule hivi kuna security nasema. Kwa hiyo mimi nilipokuwa navotoka nikawa yani nipo kama mtu ambaye yani ni mzoefu, yani sikuwa naonyesha kwamba yani na nini na Nikawa napita nikakutana na wenzangu, akasema unaelekea wapi huko?
Mwenyeji. Wasiwasi fulani.
Nikamwambia nahitaji kutoka kwa nje. Akasema kutoka kwa nje lakini si ndio huku ulikokuwa umetoka. Nikamwambia sikia, naomba nitoke, kuacha mlango huku na naomba nitoke. Akasema kwa sababu gani? Nikamwambia hapana, nahitaji kutoka ila isiwe huku. Huyo alikuwa ni kijana pia, alikuwa sio mtu mzima pia.
Askari?
Naomba ya, alikuwa ni sijui ni askari, amevaa tu zile na nini, sijui kama ni askari wale, ila nakumbuka alikuwa ni sifahamu zaidi maana yake Kwa hiyo nilikuwa namwambia, akaniambia kwamba hapana, tokea mlango ulikuwa umetoka.
Okay, ulivyomwomba?
Nikamwambia hapana, sihitaji kutokea huku. Kaona kama hanielewi pia, naye akawa ni mgumu kunielewa. Nikamwambia sikiliza anko, nikwambie mimi hivi nina matatizo. Kuna watu ambao wanalazimisha mimi nitoke nao hapa kwenda sehemu nyingine, ila mimi sihitaji. Akaniambia ah, hivyo uko sawa kweli? Nikamwambia ndio, nipo sawa. Akasema hapana, hiyo isiyo nanilia kazi yangu. Tokea mlango wa kule uliko kwa umetokea. Mbona kama ni mgumu kuelewa. Kwa hiyo mimi nikafanya nikawa narudi kule toilet nilikuwa nimetoka. Nilichokuwa nimefanya nikaingia toilet nikalock mlango kwa ndani. Nimekaa kwa ndani kule. Kwa nimetoka kwa ndani, mlango ukawa unagongwa. Yaani kama mtu anagonga, lakini ni sauti ya kike. Ila anapogonga mimi sikuwa nimefungua mlango. Kana nasikilizia tu. Mlango ukagongwa sana. Baadaye nikaona kama kumetulia. Alafu ukiangalia na muda ulikuwa unaenda. Japokuwa nilikuwa sina sasa sina chochote, ila muda ulikuwa unaenda. Kwa hiyo baadaye akaja akagonga mwanaume, anagonga na gonga ile mlango. Gonga ile mlango analazimisha yaani kama kulazimisha kufungua. Mimi nikawa nipo kule ndani, yani nilikuwa nalia, yani nilikuwa nalia, yani so nilikuwa kwanza nilikuwa na hofu kwamba wale ndio siwezi kujua ni japokuwa nanitajia Karimu namfahamu, lakini nilikuwa najua yani sina uhakika kama ni watu wazuri kwa upande wangu mimi hapa. Kwa hiyo nilikuwa nalia, afu nilikuwa yani nilikuwa ile ni niseme, yani nilikuwa na hofu labda niseme hivyo. Kwa hiyo baadaye mlango kwa unalazimishwa kufunguliwa. Baadaye nikafungua mlango mwenyewe. Nikatoka nje. Nilipotoka nje kwa umbali kidogo kama watu wafani, alikuwa mwanamke, wale wamesimama kwa nyuma ambao wale wawili vijana. Nikamwambia kwa nini lakini mnalazimisha? Yaani nilichokuwa nimetoka hata hajaniuliza chochote. Nikauliza kwa nini mnalazimisha? Sitaki kwenda popote, niacheni. Na kama Karimu anahitaji si anifuate, mbona huwa ananifuata? Kama ni kweli, kwa sababu yule huwa kila popote alikuwa ananifuata mimi hapa. Ni shida kwani kuna shida gani mnalazimisha? Sihitaji kwenda popote. Mbele ya wale waliokuwa askari waliokuwa usalama wale. Kwa nao akawa amebaki tu anashangaa. Akasema okay twende. Nikamwambia hapana, dada nataka kwenda na wewe. Ila mimi sihitaji kwenda popote. Tulikuwa tumetoka na yule dada, mimi nimemshika Kamata yani kweli kweli, nilikuwa sitaki wale waniguse. Kwa hiyo tumefika, akasema yule akamwambia okay kaka, akawa anambia kaka, tufanye kitu kimoja. Kama huyo hahitaji kwenda, hebu tuachane na hiyo, au kama vipi tuende kituo cha polisi. Wewe wasikia kituo cha polisi wakafanyaje? Wakawa kama nao yani wanaipinga hiyo kitu. Yani na wakashtuka pia. Akaambia hiyo ndo cha kufanya, ndo solution, sababu mtu yote huyu hataki kwenda. Of course ndio ni mteja, lakini hapana, hiyo haturuhusu. Akasema au twende kwenye ofisi. Akaambia okay sawa, cha huyo ambaye ndo nilikutanishwa naye yule, acha yule alinifuata kwa mara ya kwanza. Akasema sawa, una maamuzi lakini itakugharimu. Wakawa wametoka wameenda. Mimi nikawa nimetoka, nikatoka nje hivi, nikaenda kwenye vile viti ambavyo kwa wanakaa abiria. Yule dada akawa amenifuata, akaniambia pole mdogo wangu, akawa ananikumbatia kwa sababu nilikuwa nalia. Akaniambia ila kwani ina maana kuna tatizo? Nikamwambia ndio kuna tatizo. Akasema unaweza ukaniambia? Nikamwambia hapana, naomba uniruhusu niende. Akaniambia na mkoba wako wale si uliachia? Nikamwambia haijalishi, naomba unisaidie nauli. Akasema nauli? Nikamwambia ndio, nisaidie nauli nitoke niende nyumbani. Akasema unakaa wapi? Nikamuelezea. Akasema cha kufanya subiri nikutafutie dereva taxi akutoe akupeleke wapi, itakuwa ni salama kwako kuliko kutoka hapa kaenda kutafuta usafiri kule, itakuwa ni shida. Nikamwambia utakuwa umenisaidia. Akasema sawa, usijali mdogo wangu. Akasema tubadilishane namba. Nikamwambia namba yangu simu iko kwenye ule mkoba, sina. Akaniambia subiri nikuandikie contact yangu utanitafuta. Akaniandikia contact zake, akaniitia taxi pale pale zile zinazotoka na zinazofanya kazi pale pale airport. Akatoka ambaye anipeleke Kiboriloni. Kwa hiyo tulikuwa tumetoka, akanipeleka. Alivyonipeleka nikafika pale, ilikuwa ni muda umeenda sana. Kwa kama saa kimbia saa mbili mbili hivi. Nikawa nimekaa pale hapo stendi, kwa sababu alivyokuwa amenifikisha pale nilikuwa sina hata nauli ya kuelekea nyumbani. Kwa hiyo pale nilikuwa na ndugu yangu pia yuko pale Kiboriloni maeneo yale yale, yeye anafanya biashara zake pia. Nikaenda kumuulizia, nikaambiwa ameshatoka. Sababu kwa muda umeshaenda kufanya biashara, kwa ameshaanza kufunga biashara. Basi nikatafuta bodaboda naifahamu, nikamwambia nipeleke nyumbani. Nitakupea nauli nyumbani kwetu. Nikawa nimetoka namkuta bibi yangu. Nilipomkuta bibi akaniuliza umetoka wapi saa hizi? Nikamwambia hamna, mimi nimetoka sehemu fulani. Japokuwa yeye alikuwa anajua ninatoka naenda kufanya biashara, lakini nikamwambia nimetoka sehemu fulani. Sehemu gani isiyokuwa na jina? Akaanza kuongea sana. Umeanza kuniletea tabia zile za zamani, umenichosha sana, sijui utakuja kuniua, maneno kama hayo. Nikamwambia bibi nisamee. Nikaachana naye, nikaingia chumbani. Sasa nimekaa nikawa nawaza, Karim inakuwaje? Yaani nikawa akili yangu haipo sawa. Na ukumbuke mwanzo nilikuwa au kuchukua ile simu ilikuwa imenigharimu mimi kwa sababu nilikuwa na mawasiliano na yule kaka ambaye nilikwambia alikuwa anafanya kazi kwenye ile kampuni ya basi ambayo nilikwambia ya Kidia, ambayo alikuwa ni anataka kuja nyumbani ile kuniposa ile kufanya taratibu za ndoa. Kwa hiyo nikawa yani akili yangu nayo pia ikawa sasa inakuwaje hivi? Ila sikuwa nimepata shida sana. Nikasema huyu kupata mawasiliano naye ni rahisi na uwezo wa kufanya nikapata. Kwa hiyo siku inayofuata nikaamka asubuhi nikaenda stendi ya mabasi. Yaani ile naenda kazini nikapitia stendi ya mabasi kwanza. Nikaenda Moshi mjini pale, nikaenda kuomba nanili kwa sababu wale wanafahamiana. Nikawa namuulizia. Muulizia pale akaniambia mtu fulani ambaye ungepata namba yake wameshatoka basi asubuhi ile mapema kabisa. Kaambia sasa nitapataje mawasiliano? Akasema chukua mawasiliano yangu, utafanya mawasiliano kwa mtu mwingine, utafanya tutapata namba. Kaambia sana nashukuru. Nikatoka pale nikaenda kutafuta simu ya bei ndogo tu. Nikaingia pale Moshi mjini nikatafuta simu, nikaweka na line ambayo nikampatia huyo, nikawa nimechukua contact ambazo za yule aliniambia atanipatia mahusiano na yule rafiki yangu ambaye yeye alielekea Dar es Salaam ambaye ndo dereva wa mabasi. Nikaenda kufanya biashara kama kawaida. Ile ndio kufanya niko pale nikakuta wale rafiki zangu hawajafungua maeneo. Nikauliza. Nilipokuwa nimeuliza nikaambiwa huyo mmoja huyo ambaye alikuwa anaitwa Neema akaniambia huyu, nauliza Neema mbona hajafungua? Akasema ndio hajafungua, ni mgonjwa. Nikamwambia ni mgonjwa? Akaniambia ndio. Mbona ghafla? Akaniambia sio yeye tunashangaa. Nikamwambia amelazwa wapi? Akasema amelazwa yupo Mawenzi. Nikamwambia okay sawa, nitaenda kumuona nadhani baadaye. Nikamwambia hivyo. Basi mimi nikaendelea kufanya biashara kama kawaida. Mimi nafanya biashara kama kawaida, nimekaa, simu ikawa imeingia message ambayo ni yule kaka alinipatia, aliniahidi kwamba atanipatia mawasiliano ya yule kaka yule ambaye nilikuwa na mahusiano naye. Akaniambia ataniambia, kaangalia namba zake. Kwa hiyo nikuangalia na ile namba nikawa nimezikariri baadhi ya namba, nikakumbuka okay namba yake kweli.
Kufanya mawasiliano naye. Namtafuta tu. Akaniambia, Helen, mbona upokei simu yangu? Alafu baadaye unanizimia simu. Nikamwambia hapana, simu nimepoteza. Akasema simu umepoteza? Nikamwambia ndio. Akasema sasa mimi nataka kuja nyumbani kesho, yaani aje Moshi kesho. Nikamwambia ah, okay ni sawa, lakini pia mimi nilikuwa natamani kuja Dar es Salaam kwanza, unaonaje mimi nikaja? Akaniambia ah, mbona ghafla? Nikamwambia hamna, nahitaji kuja Dar es Salaam kwanza mara moja. Akasema ah, nikamwambia lakini sina nauli, unaweza ukanitumia nauli? Akasema utakuja Dar es Salaam afu huna nauli, inakuwaje? Nikamwambia wewe nisaidie kama unaweza kunisaidia. Kweli akaniambia jioni nitakutumia. Nikamwambia sasa jioni unanitumia inakuwaje? Wewe tafuta sasa hivi ili nikate tiketi moja kwa moja. Akasema lakini tiketi zinapatikana muda wote, mimi hela sasa hivi sina. Nikamwambia okay sawa, basi ukituma baadaye sawa. Basi nikaendelea kufanya biashara. Jioni mida kama ya saa 2:30 kweli akawa amenitumia pesa. Alipokuwa amenitumia pesa, nikafanya mawasiliano na yule yule aliyonitumia namba yake, nikamwambia naomba nitafutie basi ambayo inafanya inaelekea Dar es Salaam asubuhi. Akanifanyia mpango wa basi, mimi nikarudi nyumbani. Nikarudi nyumbani nikamwambia bibi nataka kuondoka. Akasema kwenda wapi? Nilikwambia utoke hapa, sijui ni maneno mengi. Nikamwambia bibi hapana, nataka kuenda Dar es Salaam mara moja. Akasema umekuwa na uhuru kiasi hicho, sijui unajipangia nini, mtu wa kujipangia tu. Nikamwambia hapana, naomba kwenda mara moja. Wala siondoki hata na nguo. Nilizovaa tu mimi hivi zinanitosha, nitaondoka hivyo hivyo. Akalipinga sasa, akasema ngoja nimwambie baba mkubwa. Nikamwambia hapana, baba mkubwa hawezi akaniruhusu. Wewe kama unaniruhusu niruhusu niende. Basi bibi yangu akasema kwa kuwa umeshajichagulia maisha ya aina hiyo ni sawa. Mimi vyovyote ni sawa, utakachosema wewe ni sawa. Kweli asubuhi nikatoka nikaenda stendi ya mabasi, nikapanda basi nikaenda Dar es Salaam. Ile nilikuwa nimeenda Dar es Salaam nimefika Ubungo kwenda kuonana na Karimu.
Lengo la kwenda Dar es Salaam ni nini?
Kwa sababu kwanza niliambiwa Karimu anaumwa. Alafu pia wale watu mimi sikuwaelewa. Kwa hiyo nilitaka kwenda kudhibitisha kweli. Kwa sababu mimi sio kwa muda mrefu huo nilikwambia Karimu alikuwa kipindi mimi nipo Moshi ndo kwa mara kwanza namfahamu. Nilikuwa sijui yaani sehemu anayokaa Moshi kule. Nilikuwa namuonaga tu anakujaga ile naambiwa kuna mtu anakuita, na kweli nikiangalia ni Karimu. Lakini ikawa sio kawaida. Kwa mimi akili yangu pia ikanituma labda inawezekana ni kweli, lakini ikawa na maswali mengi. Ni kweli inawezekana ikawa ni kweli au ikawa ni watu wanaonifahamu wakatumia njia hiyo au vipi? Kwa
Kwa muda ambao ulikuwa umekaa Moshi kwa miezi 8 sijui,
sikuwahi kumuona na sio kitu cha kawaida.
ulipata ile hali ya kumiss damu?
Damu. Hapana, nilikwambia sikuwa, yani sikuwahi kutamani.
Okay.
Yani yani ile, yani ilitokea kwamba natamani kunywa damu.
Hiyo ilitokeaje? Yaani sikuwa itokei.
Hailikuwa haitokei hiyo hali. Kwa hiyo nilivyokuwa nimefika Ubungo, break ya kwanza akili yangu mimi ilinituma kwamba niende wapi? Kule huku kwa Karimu ambaye ilikuwa ni maeneo ya Goba kule.
Goba.
Kwa hiyo kwanza nikawa nimefika pale Ubungo, hela ikawa imenipelea kufika kule ni kuna umbali, afu hela pia ilikuwa ndefu. Kwa hiyo nikafika pale na nilikuwa nataka kupanda bodaboda iwe ndo rahisi kwa kule kupanda daladala tena inakuwa na hela. Nikafika pale nikamtafuta yule kaka huyo dereva wa mabasi huyo. Akaniambia, nikamwambia vipi uko wapi? Akasema nipo ofisini pale pale Ubungo. Nikamwambia unaweza ukaja hapa. Nikatoka pale kule ndani nikaenda darajani pale kumsubiri. Nikamwambia naomba uje darajani hapa tukutane. Akaniambia kwamba okay nakuja. Akawa ametoka amekuja. Ila kwanza alipokuwa ametoka amekuja, kwanza pia yeye nilimwona tofauti yule kaka, kwa sababu nilikuwa ni muda kidogo, sio muda sana, lakini nilikuwa kama miezi hivi. Nikamwambia mbona umekuwa hivyo, umechoka hivyo? Akasema tokea ile siku nilikwambia sipo sawa, mimi afya yangu nimekuwa sielewi. Nikamwambia unaumwa? Akasema siumwi, lakini nakuwa najisikia vibaya mara nyingi, ila ukiniambia ni wapi naumwa sema. Nikienda kupima malaria haionekani. Wala nikienda kupima kitu fulani hakionekani. Ila ni mtu ambaye siko vizuri, nahisi siko vizuri kiafya. Nikamwambia okay sawa. Na kweli nilikuwa nikimwangalia amechoka kweli. Akaniambia kwa hiyo sasa hivi unaelekea wapi? Nikamwambia naelekea Goba. Kwa nani? Nikamwambia na ndugu yangu anakaa Goba, anahitaji kufika kwake. Yeye akaniamini, hakuwa na maswali. Akaniambia okay sawa. Nikamwambia nahitaji unipatie nauli. Akaniambia okay sawa. Akanipatia shilingi 5,000. Nikamwambia inanitosha. Akasema nadhani tutawasiliana jioni, tutakuja kulala nyumbani. Nikamwambia hapana, siwezi kuja kulala kwako. Akasema unalala wapi? Nikamwambia nitalala kule kule nadhani. Akasema sawa.
Kwa hiyo mimi akanitafutia pikipiki pale, nikapanda nikaelekea Goba.
Mm.
Nimefika Goba
Mm.
nikagonga pale, kwa hamna mtu.
Kuna nyumba ya Karimu.
Ya, kulikuwa hamna mtu. Yaani nagonga kama hamna, yani mlinzi getini kulikuwa hamna.
Mm. Mm.
Nagonga hamna mtu. Yaani hakuna ushirikiano kwamba kuna mtu anaweza kunifungulia mlango.
Mm.
Kwa hiyo nimekaa pale, akili yangu mimi ikanituma kule mwanzo kwa yule dada ambaye kipindi fulani aliniambia nimsaidie kufanya kazi fulani.
Mm.
Sikuwa nimemuona kwa muda mrefu.
Mm.
Ile familia nikakwambia yule bibi alikuwa wa kina babake Karimu, alizulumu lile eneo, alitumia ujanja ujanja na mambo ya kinanili akapata lile eneo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi akili yangu inanituma fanya niende kule.
Mm.
Kama nimetoka nimeenda kule.
Mm.
Sijabeba chochote, nilikuwa sina yaani nilikuwa sina chochote zaidi ya pochi tu ndogo kawaida.
Mm.
Nilikuwa sijabeba nguo. Kwa hiyo nikawa nimetoka pale, nimefika pale, nikaona mlango umefungwa, yani kama pana muda mrefu hapajakaa mtu pale.
Mm.
Alafu hakuna mtu. Ila walikuwa wanafuga fuga. Kuna wanyama lakini wapo. Kajiuliza, nabisha hodi, nazunguka kwa nyuma hivi sioni mtu.
Mm.
Ile kama nimekaa nataka kuondoka, nikaona mtu ananiita jina langu kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Helen, Helen, Helen.
Kutoka nyumba gani?
Yaani kutoka ile nyumba nilikwambiaga mwanzo kwa yule bibi mwanzo akaniambia hataki kuniona, ambayo yule dada
Hiyo sauti kwa inatoka kwenye hiyo nyumba ambayo unaulizia sasa.
yaani yeye kama shambani hivi, yaani natoka kwenye ile nyumba mimi natoka nataka kuondoka.
Eh. Mm.
Ila kwa nyuma yani shambani kule na siku kuna mtu ananiita.
Mm.
Yaani yupo kwa mbali ananiita.
Mm.
Helen, Helen. Nageuka nyuma naona kama ni mama anakuja, ila anavyokaja anavyokuja na hiyo sura naifahamu.
Mm.
Kumwangalia namkuta ni yule dada wa mwanzo yule ambaye aliniambia kwamba kunipa story kwamba ya Karimu.
Mm.
Nadhani unamkumbuka ya.
Na nakwambia atakusaidia. Ndio huyo.
Akaniambia atanisaidia, lakini kuanzia pale mawasiliano naye nikawa sina.
Mm.
Kwa mimi nikawa niko pale, ile nasubiri afike, nimesimama tu. Nikamwambia shikamoo, akaniambia marhaba, muda mrefu sijakuona. Nikamwambia ndio, na muda mrefu.
Mm.
Kwanza nilikuwa nipo hii safari nilivyotoka hapa nimetoka stendi ya mabasi.
Mm.
Kwa hiyo akasema na hapo umerudi kufanya nini? Nikamwambia nimerudi kwa Karimu, nilikuwa na shida naye, naambiwa ni mgonjwa.
Mm. Mm.
Akaanza kucheka. Akaniambia, kama mbona unacheka? Akasema kwa hiyo ndio kilichokuleta hapo kwa sababu ni mgonjwa? Nikamwambia ndio, kwa sababu kuna vitu fulani vimetokea nyumbani kule.
Mm.
Kwa hiyo nikatamani kumuona kwanza.
Mm.
Kumuonana naye kwanza.
Mm.
Akasema em twende. Tukawa tumetoka. Kwa sababu wakati nilikuwa nimeshatoka, ilikuwa nimefika mbali kidogo, yani nilikuwa natoka kwenye ile, yani kwenye ile eneo lao. Kwa tumetoka tukaingia nyuma, akachukua mkeka tukawa tumekaa.
Mm. Mm.
Akasema na wewe mbona upo hivyo? Nikamwambia kwani nipoje? Akasema nakuona upo tofauti.
Mm.
Nikamwambia mimi nipo sawa. Akasema upo sawa. Nikamwambia labda tu ni changamoto hizi zinazonikutakuta ambazo sizielewi.
Mm.
Akasema lakini ni wewe unazitaka mwenyewe.
Mm.
Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Akasema ndio, kama unavyoniambia ulikuwa umetoka kwenu, sasa hivi umerudi kwa sababu eti ya Karimu. Sikuelewi. Nikamwambia hebu tuachane na hayo.
Mm.
Mimi ninachohitaji kujua kilichonileta hapa ni kujua Karimu, maana nimeambiwa Karimu ni mgonjwa, nahitaji kumuona.
Mhm.
Akasema tuachane nawe. Mimi nikamuuliza afu nimekumbuka mamako ameenda wapi?
Mm.
Akasema anakimbilia kama miezi miwili mama amefariki.